Sana, ana moyo wa kitofauti sana. Nimekutana na wengi, lakini yani yeye he's very different in so many ways. Yani katika mahusiano yangu yote yaliyopita.
Ongeaji sana. Na pia anakuambia yule mkaka ni mpole, alafu yule mkaka ana mahaba mpaka basi. Unalijua hilo? Unaambiwa Aziz Ki bwana ni mtu ambaye ana mahaba, na Hamisa Mobetto alisema kwamba yeye tangu ameanza mahusiano hajawahi kupata mwanaume anajua mapenzi kama Aziz Ki. Ulikuwa unalijua mwanangu? Ya, amesema live kabisa, hajawahi kupata mwanaume anayejua kukea, anayejua kuhandle, kubembeleza, kama Aziz Ki. Yes. Na hivyo ametoa sifa kemkemu kwamba Aziz Ki hata aseme nini anapewa. Wengine ushaanza kumaanisha amesema Mobetto hata akiomba nanili, sijafika huko. Nimesema tu Hamisa Mobetto kasema Aziz Ki akiomba chochote atampatia, kwa sababu ni mwanaume ambaye alitamani kuwa naye muda mrefu na
Wake, yes, ana moyo mzuri sana, ana moyo wa kitofauti sana. Nimekutana na wengi, lakini yani yeye he's very different in so many ways. Yani katika mahusiano yangu yote yaliyopita, yani yeye sina wa kumfananisha, yani sina yeye wa kucompare. Yani amekuja kitofauti, yani amekuja kitofauti sana. Yani mi mara nyingi nikimdate mtu, okay, yes, ana moyo mzuri sana, ana moyo wa kitofauti sana. Nimekutana na wengi, lakini yani yeye he's very different in so many ways. Yani katika mahusiano yangu yote yaliyopita, yani yeye sina wa kumfananisha, yani sina yeye wa kucompare. Yani amekuja kitofauti, yani amekuja kitofauti sana. Yani mi mara nyingi nikimdate mtu, yani namdate huyu and then labda nikiachana naye kimdate mwingine, it's either watakuwa wana ndoto sawa, like mtu anataka kufanya biashara ya aina moja, ama kunakuwa kuna vijitabia vinakuwa vinafanana mpaka unasema ni yule kaingia katika mwili mwingine au vipi? Lakini kwa huyu kusema kweli sina mfano wake, yani sina wa kusema kwamba he reminds me of this person. He doesn't remind me of anybody. Yani it's the first time I'm experiencing him. Ni mara ya kwanza na experience mapenzi ya aina yake, mapenzi yanayonipa mimi ni ya kitu.
kila siku akimwomba Mwenyezi Mungu ampatie mwanaume wa aina hiyo, lakini alikuwa hajampata. Kumbe muda ulikuwa bado. Sasa hivi ndo Mungu kampa yule mwanaume anamhitaji, mpole, mtaratibu, anayejua kubembeleza, anayejua kuhandle, anayejua mambo fulani. Wakubwa washanielewa. Yaani kule kwenye kwichi kwichi anakwambia hajawahi kupata mwanaume design hiyo. Yaani ni mwanaume ambaye yuko strong. Yes. Yaani Aziz Ki unaambiwa sio kwenye mpira tu. Sio kwenye mpira tu. Dakika 90 anazipiga ni nyumbani. Oe, ule mbea original mwanangu nimekaa kwa hewa kabisa saa hizi afu nakupa masotoje waroso. Nakwambiaje usitoke katika Relax TV maana hapa ndio sehemu ya umbea na udaku. Pia Aziz Ki ameongea kuhusu kwa nani amesema kuhusu Aziz Ki kwamba zamani alishindwa kuweka mahusiano yake official, maana watu wengi walimuuliza Hamisa Mobetto unatoka na Aziz Ki 1 na 2 1 na 3, lakini Hamisa Mobetto alionekana kukataa kwamba mimi bwana, mimi sitoke na Aziz Ki, ni marafiki tu. Alishindwa kuweka mahusiano yake official kwa sababu moja, alikuwa bado hajamjua Aziz Ki. Je, yeah, alikuja kwenye maisha yake au alikuja tu kupita? Yeah. Yaani kuna mwanaume anaweza akaja kwako kwa ajili ya kupita tu njia aende, lakini yeye alikuwa anamwangalia, je, Aziz Ki amekuja kwenye maisha yake au amekuja tu kupita? Yaani unazungumzia mahusiano ya kupita, manake sawa sawa kwamba mwanaume alikuwa ana test ladha anapozungumza kwamba Hamisa Mobetto. Yaani unajua wanaume akaja kwako kwa ajili ya kutest ladha, kuona je, yaliyomo yamo ama hayamo. Akiona hayamo anapita hivi. Kwa hiyo alipompa nafasi Aziz Ki na kugundua kwamba mwanaume anajua kuhandle, mwanaume mwenye upole, utaratibu, pia aligundua kwamba Aziz Ki ni mwanaume ambaye anampenda sana. Kwa hiyo akaona sasa live ana uwezo kuweka mahusiano yake official, kila mtu akayaona, bwana jamani, mimi ni kipenzi cha Aziz Ki.
Kwa amewathibitishia Watanzania ambao mlikuwa mnadambua dambua, mnachunguza chunguza, mnajua mnakujua Hamisa Mobetto sasa hivi mpenzi wake nani? Yes, anawashushia wanangu, anawaambia sasa yule aliyekuwepo moyoni mwake ni Aziz Ki. Umeona eh? Kama ile kitu ni lonke si lonke mwenzenu mimi mchumba wangu Aziz Ki. Hamisa Mobetto anamaliza hapo Aziz Ki. Mbe mwenzangu akasema kichene na kusema mchumbake nane. Mimi kwangu kakaa pembeni alafu anatilitili alafu anatembea tembea alafu anasumbua moyo wangu. Sijui wewe wako yuko wapi. Na Hamisa Mobetto wake kamweka pembeni mwanangu. Anakuwa official kabisa na anampenda kinyama nyama. Na amesema live bwana. Mtu yote atasema kwamba Aziz Ki si nini na nene atamtoa lo. Maana akwambia kuna mabinti wa Bongo Movie ko, kuna hajataja jina, kuna mademu wa Bongo Movie hao wasione kichaka. Wakisikia sijui Hamisa Mobetto sasa hivi pana Diamond wameshobokea. Wakisema Hamisa Mobetto sasa hivi pana Rick Ross wameshobokea. Hamisa Mobetto pana Diamond na nani na Aziz Ki wataanza kumshobokea. Wanaambia bora mahusiano yote nitawaacha salama. Sio kwa kuhusu Aziz Ki. Hamisa Mobetto nakwambieni jamani, mshamchukulia wanaume kibao amewaacha, lakini kwa Aziz Ki atamtoa mtu lo. Yeah. Hamisa Mobetto nakwambieni kweli kwamba kote kote huko mmemsumbua nini kwa mahusiano na la fresh, lakini kwa Aziz Ki ndo moyo wake, ndo maisha yake, ndo furaha yake. Sasa nyinyi ambao wasichana wa Bongo Movie ambao mnasema mnashoboka shoboka, yaani mshobokea Aziz Ki, walai Hamisa Mobetto kaambia atawatoa roho. Mimi nitatea tu uji pale mkiwa roka. Sasa kuweni makini na mchumba wa mtu. Aziz Ki jamani, anapendwa na Hamisa wetu. Oa jamani, Bongo Movie jamani, chukueni mabwana wengine, lakini Aziz Ki mwacheni. Hamisa Mobetto kashashika gani yake jamani, kashashika bisu lake, atamtoa mtu lo. Okay, na tumeelewana wanangu. Kwa hiyo hii ni official kabisa kati ya Hamisa Mobetto na Aziz Ki, na pia amesema yupo tayari kwenda kuishi popote pale ataposema Aziz Ki, kwa sababu ni mwanaume ambaye kweli katika uvungu wa moyo wake umeshasema kwamba mwanaume ambaye nampenda ni Aziz Ki. Kwa hiyo yupo tayari kuishi popote sehemu yoyote na Aziz Ki, na pia amethibitisha kwamba anampenda sana. Hongera Aziz Ki mwanangu, umependwa na mtoto mzuri sana Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto bwana ni mwanamke fulani hivi, ana vishawishi fulani, ana vishawishi fulani, yaani kajaajaa mtoto fulani ambaye ana mambo mengi, hajaboa yani hajaboa. Kwa ndugu yetu Aziz Ki, hongera sana, endelea kucheza mpira vizuri. Na Aziz Ki anakwambia sio kwenye mpira tu, hata kwenye kwichikwichi yuko vizuri mwanangu. Yes, mimi tudazi kizimbonyekana mzee kung'ata na kupoleza handsome boys na watu salama salama mapenzi limehappen kwa yeye. Naomba subscribe, comment na kulike nangu pendo kabisa Relax TV. Au bado pata muda mnaombea wote mwanangu. Mimi namba yangu ya simu mimi Dasi ni mwanangu 0685 100 198. Nawapenda sana mashabiki zangu anti tofauti tofauti. Chakula kibabu, chakula zilao kabisa. Asante.